Sasa wajumbe wa mkutano mkuu, nataka nione bahati yenu siku ya leo. Sisi kama viongozi tumejaribu, tumeshindwa kumfanya huyu mwanadamu atabasamu, kumfanya huyu mwanadamu tuone jino lake. Nataka nione shangwe kubwa, na huenda leo kwa mara ya kwanza tukashuhudia akitabasamu mbele yetu. Naomba sasa nimtambulishe kocha mkuu wa Young Africans, head coach Romain Folz. Tena head coach, watu wanaomba usimame tena. Please can you stand up again? Ah, wapi? Tumechemka tena. Tumechemka tena. Wajumbe wa mkutano mkuu, kazi iliyotushindwa na nyie imewashindwa. Chuma hichi kimekuja kufanya kazi. Angalia kwenye skrini, muangalie vizuri. Huyu mwanaume tutaona meno yake kwa mara ya kwanza tarehe 16 pale Benjamin Mkapa. Atatabasamu akitupa kombe la kwanza la ngao ya jamii kwa mwaka 2025-26. Tumpigie makofi mengi sana Romain Folz. Kwa sifa ya huyu kocha, ngoja niwaibie kidogo. Hapa alivyotua akaanza kufundisha fundisha timu hapa. Akamwambia rais wa timu, naomba timu zote sumbufu zilizotusumbua msimu uliopita zilete mezani. President akapeleka Tabora. Hawa waitusumbua hawa. Mwanaume akamtuma meneja Walter, omba mechi ya kirafiki Tabora waje hapo. Tabora wakaja wakachukua chuma 4. Akasema nendeni kwenu. Akamwambia president, kuna mwingine? Akamwambia kuna timu inaitwa JKT hapa. Ilitunyima pointi mwaka jana. Wapi? Kwenye uwanja wao. Chuma juzi akachukua timu tukaenda Mbweni pale pale kwao. JKT wakachukua chuma 2. Makofi mengi kwa Romain Folz. Lakini sambamba na Romain Folz ameongozana na wasaidizi wake.